Wanaposema suala la haki ni lazima na wajibu kwa mtu yoyote yule aliyedhulumiwa, na hii inaonyesha matumaini kupitia Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima alipolivulia njuga suala la mtoto mwenye umri wa miaka 4 aliyefanyiwa kitendo cha ulawiti huko Mwanza. Sambamba na hilo, mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Mtanda aliweza kuliongezea nguvu suala hilo kuhakikisha kwamba familia hiyo inapata haki yake zaidi. Hatimaye, katika taarifa ya jeshi la polisi imeeleza kwamba anayedaiwa kulawiti mtoto wa miaka 4 afikishwa mahakamani. Jeshi la polisi mkoa wa Mwanza leo Agosti 18 limemfikisha katika mahakama ya wilaya ya Ilemela Kulwa Steven Ibasa maarufu kama Baba Cloud mwenye umri wa miaka 37 na mkazi wa Nyakato kwa tuhuma za kumlawiti mtoto wa kiume mwenye umri wa miaka 4. Kwa mujibu wa hati ya mashtaka iliyosomwa na wakili wa serikali Mwanahawa Changali mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Mheshimiwa Juma Opudo, mshtakiwa anadaiwa kutenda kosa hilo tarehe 20 na 21 Julai mwaka huu 2025 akiwa nyumbani kwake maeneo ya Nyakato, ambapo alimuita mtoto huyo sebuleni kwake na kutekeleza kitendo hicho cha kikatili. Wakili Changali alieleza kuwa mshtakiwa alitumia fursa ya kutokuwepo kwa bibi na mlezi wa mtoto huyo ambaye mara kwa mara huwa anahudhuria ibadani kanisani kwa kumvizia na kumuita mtoto huyo ndani kwake kisha kumfanyia ukatili huo. Mshtakiwa katika kesi hiyo yenye namba 20028 mkwaju 2025 ameshtakiwa kwa shtaka moja la kulawiti kinyume cha kifungu cha 154 1A 2 cha sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 marejeo ya mwaka 2023. Hata hivyo, mshtakiwa alikana mashtaka yaliyosomwa dhidi yake, ingawa alikiri kumfahamu mtoto husika. Upande wa mashtaka ulielezea kuwa upelelezi wa shauri hilo umekamilika na kuomba mshtakiwa asomewe hoja za awali. Katika hoja hizo ilibainika kuwa mshtakiwa ni jirani wa bibi wa mtoto huyo Bi Esteria na alikamatwa na jeshi la polisi mnamo tarehe 21 Julai 2025. Alifikishwa kituo cha polisi Nyakato na Kirumba kisha kuhojiwa kwa tuhuma hizo kabla ya kufikishwa mahakamani. Baada ya kusomewa hoja hizo, hakimu alieleza kuwa kesi hiyo ina dhamana, ambapo mshtakiwa alitakiwa kuwa na wadhamini wawili wenye kitambulisho cha taifa, barua ya utambulisho kutoka kwa mwajiri na kila mmoja kusaini hati ya dhamana ya shilingi milioni 5. Kwa kuwa mshtakiwa alishindwa kutimiza masharti hayo, alipelekwa rumande. Sambamba na hilo, kesi hiyo imepangwa kutaja tena tarehe 1 Septemba 2025 kwa ajili ya kuanza kusikilizwa kwa upande wa mashahidi.